If you are active there, you must be given a name. Today, enda uombe Mungu akusaidie ujue jina lako. Ndio sasa baraka zako zikija, usiseme nimeomba miaka hiyo yote. Mungu kama anakupenda huwezi kuomba siku nyingi na ukose. Bwana asifiwe. Hata Jesus says, ukiomba. Let's go back to the other verses hizo. Nani ametusomea Matthew chapter 12, 21, 21, 12. Sijui I don't know. 21, 22, sio? Nani amepata?
Basi Mathayo 21 mstari wa 22, neno lasema, yeyote mtakayoomba mkisali na mkiamini mtapokea.
Yeyote mtakayeomba, sio? Mkisali na mkiamini muta. It doesn't take long, my friends. Ukiamini, ukiomba na uamini, ukiomba na uamini, unapokea. Ukiomba na uamini, unapokea. Simple as that. Ukiomba na ukiamini, unapokea. Na kuna sehemu amesema ya kwamba hata unaweza kusema hii toka hapa na iende na itafanya nini? Itaenda. Ndio wengine ambao hamjawahi kwenda kwa mlima, tukaenda pale maji ikatoka, mkaanza kusema tulimwaga ati vitu hapa. No, God is not a respecter of people, my friends. I respect mtu. Anaweza kuwa umefanya dhambi saa hiyo, unapokuwa clean, he uses you. Ndio wengine bado mnafikiria watu wengine maneno walifanya jana, mnafikiria wako huko. Wengine wanahepa bwana, waliruka. If you judge somebody na maneno ya jana, wewe umepotea. Ni kama mnaishi jana, sio? Niliuliza watu kwa matanga juzi, si mnaishi jana? Eh? Jana huwezi kuishi. Nauliza nyinyi, si mnaishi jana? Oh. Hamnaishi jana? Na mnaweza kuishi jana? Na mtu anafuata mambo ya jana atapata? Anapata hewa, sio? So kuna wengine mnafikiria maneno ya jana ndio mjifanye ati yalipita kidogo, nimeenda kuona Yesu. Enda tu uone, lakini ndio amenituma niko hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mnaishi jana, sio? Eh? Na mlikuweko jana? Na tunaweza kurudi jana? Tunaweza kufuata jana? Na tukifuata jana tutafika. Tukifuata jana tutafika na tutapata. Jana imeisha, my friends. Wewe bado uko maneno ya jana. Jana yawe yalikuwa mazuri, yalikuwa mabaya, yalikuwa mazito, yalikuwa mepesi, yameform the basis of your experience for today. There's nothing itakusaidia except experience. And experience does not help you if you don't master what you went through. Experience only helps those people who may master what they went through. Now, how you formed, how you did something yesterday, si formula today, but it can help you. Formula ya jana inaweza kusaidia formula ya today, na sio kwamba itakupa the same results, but ikupe. All of us ambao tuko hapa na wazee na wazazi wenu na watoto wenu, hatujui kesho imebeba nini, hatujui the next one hour imebeba nini, we don't know. So all of us, we are new, and that's why we survive with hope, hoping that itafika kesho, but we are not sure. But we are sure now. Today, here in the church, we are sure we are listening to the word of God. But yesterday, we cannot follow yesterday. Anybody, kama wewe bado unafuata maneno yaliyopita, wewe umepotea na hakuna mahali umeenda.
Na hakuna kitu utapata.